Muziki. Ndio maana umeamua kuandaa tamasha ukiwa kama mdau, sio kama msanii. Tumekuwa tukiona matamasha mengi sana. Hata juzi umeenda Uganda, hilo ni tamasha ambalo linafanyika kwa kushirikisha wasanii kutoka nje ya Uganda. Kwa sababu gani? Moja, wanasaidia kutangaza kacha ya kwao, na pili, kutangaza muziki wao nje. Wewe ukiwa kama mdau umeandaa tamasha lako, obviously miaka yote ambayo umefanya tamasha local. Local kwa sababu gani? Wasanii wengi asilimia 99 wanatoka Tanzania. Lakini wewe ukiwa kama msanii mkubwa na mdau, matamasha mengi ambayo umeshirikishwa yako international. Aidha yameendelewa Uganda, I think mwezi huu si ujao unaenda Rwanda, si ndio?
Ya Jumapili na show Rwanda.
Yes, unaenda Rwanda. Kwa maana hiyo tamasha lile Rwanda, yes, ni international, sio local, kwa sababu wasanii wengi wanatoka Nigeria, wanatoka wapi.
Rwanda.
Wewe kama mwandaaji wa tamasha hii umeiona kama ni challenge, lakini pia una experience na exposure. Tunafanyaje tuweze kufikia level ya tamasha ambayo yatakuwa international, kwa sababu Tanzania tumeshavuka kule, tatusaidia kutangaza muziki wetu. Huenda muziki wetu hauendi pia kwa sababu sisi tumeamua kujana sana Tanzania, hatutaki kwenda international. I think umenielewa.
Sawa, jibu hilo. Kwanza nashukuru umeweza jibu zuri kweli. Umeweza swali zuri kweli. Unajua kuna kitu watu hawakifahamu kiuhalisia na ukweli, ambapo hapa nitaomba watu wanisikilize kweli kweli. Ukiona nchi imeanza kuwa na matamasha ambayo wanafanya wenyewe, basi cha kwanza kabisa wanatakiwa wapongezwe wasanii, manake wanawika kweli kweli. Ndio maana nchi kama Nigeria hawezi kuona wageni sana, matamasha yao ni wenyewe kwa wenyewe sana. Ukiona mgeni kaja mara moja mara mbili. Ukiona nchi wanaingia wageni sana, manake hiyo nchi inatawaliwa sana mziki wao. Na ndio maana unaweza kuona sisi tunaweza kwenda katika nchi tofauti tofauti. Ukiangalia matamasha ya Kimarekani kidogo siku hizi ndugu zetu wa Nigeria wanaanza kuja, lakini list unaona pale ni wenyewe wa Marekani tu, kwa sababu mziki wao una nguvu sana. Sasa kwa sisi hii miaka kadhaa hapa kutokuweza kuwa kuna watu wengi kutoka nchi za nchi ni kwa sababu wasanii wa nchi na vyombo vya habari vimepromote sana mziki wetu, kana kwamba mashabiki wetu wanaridhika sana na mziki wetu. Sasa kumwongeza mtu kutoka nje inakuwa ni extra. Mashabiki kama waridhiki na mziki wenu, uwanjani hawaji. Kwa ukiona mnaweza kufanya wenyewe na watu wakajaa, maana yake kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana yake mission mliyofanya mmefanya kitu kizuri. Sasa tunachokifanya sasa hivi kama Wasafi Festival tunaongeza jonjo ili kuweza nchi kuitangaza zaidi, ili kuleta chachu, ili kupata challenge, unajua vitu kama hivyo. Wasafi Festival mwaka huu itakuwa na shirika wasanii tofauti tofauti, yani kutoka nje ya Afrika, East Africa, sehemu tofauti tofauti. Lakini ukiona tamasha, yani ukiona tamasha au nchi, ukiangalia Nigeria, matamasha yao kwao ni wasanii, kwa sababu wasanii wao wana power, kana kwamba mtu anaona kama sasa nimweke Kidayo tu kuliko kumchukua Lil Bawa kuja hapa, unajua hivyo. Kwa maana hiyo inaonyesha kwanza mziki wetu umefanya vizuri. Lakini sisi kama wadau wa waandaji na ukiona nchi wanakuja hapa katikati, zamani kwa South hawaji nchini, sasa hivi wanakuja wengi kwa sababu manake mziki wao umeanza kututawala. Ndio unaona wa South kibao, hata jina unajua una Nkelo, Nkelo nani? Ukifungua tu Mpose yupi? Yani unachanganyikiwa. Kwa ukiona watu wanakuja wengi manake tunatawaliwa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu mziki wetu licha kwamba nchi yetu inapokea muziki ya mataifa tofauti tofauti, bado wasanii wa kwenye nchi alhamdulillah Mwenyezi Mungu anatujalia nguvu. Ndio maana tukisema kama tunaushika mtandao, haingii mtu yoyote, ni wasanii wanazungumziwa tu. Watafanya hichi, watafanya hichi. Kwa ni baraka. Lakini kama Wasafi Festival tutashirikisha na wasanii wengine wote ili tulete chachu zaidi.
Alright. So maswali mawili ya mwisho.
Acha ulize.
Tuflow tu eh?
Acha ulize.
Tufyatuke. Alright. Imebidi tuje huku ili at least kuwapa nafasi na wengine, si ndio? Karibu.
Asante. Cha kwanza kabisa mimi nawapongeza sana Wasafi Festival 2023 kwa maandalizi yao na kutuletea kitu kama hiki, maana tulikimisi sana. Ya, mimi naomba niende nje kidogo, lakini nazungumzia matamasha sasa hapa. Juzi msanii Rayvanny amefanya show kule nchini Albania ambayo imekuwa ni gumzo sana hapa Tanzania, lakini kuna baadhi ya watu wamesema kwamba yeye sio main performer, yeye pale amealikwa tu, yani lile tagi pale sio kwamba limemfuata yeye, hapana.
Kuna mtu main ambaye yupo pale, yeye ameperform tu, lakini tumeona Rayvanny amewarusha mpaka wazungu mikono juu, anawaamrisha chini juu, fanyeni hivi, hesabuni, wanahesabu vizuri kabisa kama yuko Mbeya vile au yuko Dar es Salaam. Sasa mimi nataka utueleze au waeleze wa Tanzania ili wapate kujua magumu ambayo mnapitia mkienda huko nchi za nje, na mpaka inafikia hatua Mtanzania anatokea Mbeya anawaambia wazungu kwamba, anawaamrisha wazungu ni magumu gani mnapitia, lakini pia ni nguvu gani ambayo mnakuwa mnaitumia sana sana watu washindwe kubeza. Naomba nijitambulishe, nimesahau. Naitwa Timothy Malie wa Mali Media.
Sasa kwanza nakushukuru umeuliza swali zuri sana. Hii hapa lazima tuifafanue vizuri. Jamani, kwanza lazima tukubaliane na ukweli. Sisi taifa letu lilipo kwenye mambo ya kimuziki, mwaka huu au hichi kipindi tunaanza kunyanyuka kwa nguvu kubwa sana, lakini tupo nyuma. Yaani tukitaka kukatana na ukweli hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wasanii wanaofanya juhudi za kwenda sehemu, tusiwakatishe tamaa. Nitakupa siri moja. Sisi mwanamuziki yoyote unayemjua wewe, mwanamuziki yoyote anapoenda nje ya nchi, kwanza anategemea soko la sehemu anayotoka. Yaani akifika kule, crowd ya kwanza anayotegemea watu. Hawa watu wa West Africa jamani, watu wa Afrika Magharibi wako wengi nje za nchi. Kwa hiyo msanii wa West Africa akifika pale, yeye mwenyewe anaweza akafanya show, yani wao wenyewe tu, acha shobo za nchi jirani. Watanzania wakisikia kuna Nigeria au Wakenya sio nani, kuna Nigeria wanaenda wao wenyewe tu wanajitosheleza, wako wengi. Kwa bahati mbaya sisi Watanzania nje za nchi hatuko wengi. Kwa hiyo tunabidi kutegemea watu wengine, mataifa mengine. Hata ukienda kwa East Africa pia, wa East Africa hatuko wengi nje ya nchi hivyo. Kwa hiyo ina maana ili uweze kwenda kukonka kama wao wa West, lazima uhakikishe wewe umevuma sana West ili nao waje. Lakini kama ni msanii wa Afrika Mashariki, utapata Afrika Mashariki ambao nao ni wachache. Kwa bahati mbaya nyingine, wa West Africans wengi walipofika kule, kwa sababu wenzetu walifika tayari wanajua Kiingereza na sehemu zao, walikuwa na network nzuri. Wa Afrika Mashariki wengi ambao walifika kule, network zao hazikuwa nyepesi sana, kwa sababu wametoka katika mataifa ya Kiswahili na nini. Wenzetu wa West wa tayari, alafu kumbuka West zile nchi zao zipo karibu jirani na kule kuliko huku sisi tunatoka tuko chini sana ukiangalia ramani. Kwa hiyo mtu anapokuwa karibu, wao walishandaga wengi sana kule. Sasa unakuta hata wa East Africa unawakuta wengi wameajiriwa wana nini, mtu aweze akaacha kazi yake, mshahara wake akauchezea tikisa una show yako. Kwa hiyo kuja pia wanakuja kwa nato, na wakija ujue wamekuheshimu kweli kweli. Sasa wale wa West wengi walikuwa kule wamejiajiri wao wenyewe. Wengine wanashiriki katika masuala ya entertainment. Watanzania wengi wakiwepo kule sio watu wa kufanya entertainment, wanaajiriwa ajira zile rasmi hivyo. Wa West Africa wanafanya entertainment, wanafanya vitu ambavyo yeye anaweza akajiajiri akaja muda wote. Kwa hiyo na ukiacha hivyo, lugha ambayo inatumika kuimba mziki nyumbani kwetu sisi Tanzania wanakuhusudu sana ukiimba Kiswahili. Yaani ukiimba Kiswahili wewe unaonekana ndo mwanamuziki aliye kutokea, hata Michael Jackson hakuwezi. Ukiimba Kizungu nyimbo yako itapigwa zengwe mpaka itoboe, ndo anaheshimu. Yaani nyimbo mpaka ivume huko. Ikiwa rudi naona hii nyimbo kumbe kuna kitu. Mfano na hapa wakati natoa show kulikuwa kuna nyenyenye nyingi. Nyenye nyenye. Mnajua na target gani? Na nilijua vitaanza maneno, ndio maana nilipiga mikwala kabla sijatoa nyimbo, nikajua lazima uandae kisaikolojia. Hivyo achia watu, ukiangalia show imetagetiwa kwa watu ambao mataifa tofauti. Sasa hivi ukiweka unaona wanaweka piano ile mnike na shoe zinawekwa kama nyimbo ambazo miongoni mwa piano ambazo zimeingia ulimwenguni. Lakini ukitaka niende niimbe ile verse kama ile nyimbo ya Rayvanny ilivyotoka au nyimbo kama ya Jux ilivyotoka, watu wamependa sana verse zangu. Wamependa sana kwa sababu muziki tunaongea maneno watu kuyaelewa. Hauwezi kuweka maneno mengi uambie si mbwa wao paka. Nani anakuelewa kama wao paka? Lazima uweke vitu vya mitego. Ndio maana unaona ile nyimbo kama Shoe, wazungu wengi wanacheza. Ni wazungu tu ndio tulitarget. Ukiangalia nyimbo kama Mabebi unajua kabisa hii inaipiga West, nataka iingie West. Ukiangalia namba zake za Ukiangalia TikTok ya mabebi watu wa Afrika Magharibi, tulitarget huko. Alafu nyimbo zingine sisi kama mimi personally nilitarget nyumbani kwetu. Kwa naweza kaandika verse ya nyumbani, naweza kaandika verse ya kimataifa. Sasa ili uweze kujaza zile show inahitaji mtu ufanye muziki ambayo watu watakuelewa kule. Wasanii wengi nitakuwa haki lillahi, ni wasanii wachache ambao wanaweza kwenda kufanya show. Mimi na show shafanya Ivory Coast, Guinea Bissau, Guinea Conakry, na show Senegal, na nchi ambazo hawaongei wengine Vizungu, hawaongei wengine Kiswahili. Kwa sababu niliamua kuvaa mabomu ya kutoa nyimbo ambazo wakati natoka zilitukanwa. Mimi natoa Meliu na Nio, watu wakaona Diamond na kichaa. Wakati natoa number 1 remix na Davido, wanaona ha, sasa ndo nini number 1 original ndo kali. Wakati natoa nyimbo kama Jeji, watu walikuwa wanacheka, wanaona suruali langu kubwa, mitego. Sasa juzi nilizungumza nikasema tuwaruhusu wasanii wafanye vitu tofauti tofauti, kwa sababu wasanii wa Kitanzania lazima tuweze kukonka hizi nchi za continent zima, ili mkifika za bara zima la Afrika, kabla hata kutaka kushoboka kwenda hizo nchi za Kimarekani na zingine, ili unapokuwa kwenye show upate crowd zaidi. Sasa sisi tunachokosea Watanzania na tunataka kuwa pressure wasanii kama angalieni wenzenu. Mtu unamuuliza wewe una ndugu wangapi nje ya nchi waje kwenye show yangu? Wewe mwenyewe unaniambia hivyo. Atakuangalia Spotify. Watanzania karibuni wote wanapenda kutumia YouTube kuliko Spotify. Spotify unalipia mzee wangu, hamna vitu vya bure. Watanzania tunapenda bure. Ndio maana namba zetu huku YouTube tunawaaminya, hatuambii kitu. Enjoy tumetoa siku hizi nyimbo kwa yaani Watanzania YouTube, tuko vizuri sana. Babu Play huo tunauana nao. Ukienda Spotify baba kiziki pale kulipa, Mtanzania anaona kama sijalipa hela bado. Namba zetu zitakuwaje kama nyinyi mlipii? Kwa sababu sitazami mimi peke yangu.